Nalo likapasuka katikati, na Yesu akalia kwa sauti kubwa akisema, Baba, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Baba, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni Ijumaa Kuu, tunavyotafakari mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 52 aya 13 hadi sura ya 53 aya 12. Somo la pili linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 4 aya 14 hadi ya 16 na sura ya 5 aya 7 hadi ya 9. Na injili yetu inatoka katika Injili ya Yohane sura ya 18 aya kwanza hadi ya 19 na ile aya ya 42. Ndugu zangu katika Kristo, siku ya leo napenda kualika tuweze kutafakari kwa kina mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa namna pekee napenda tujaribu kuangalia kwa undani namna mateso ya Kristo yalivyokuwa, namna hukumu ya Bwana wetu Yesu Kristo ilivyotendeka, na mwisho wa siku akaenda akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Tumesikia katika somo la kwanza ambapo Nabii Isaya anapoelezea juu ya mtumishi mwaminifu ambaye aliweza kufa, aliweza kuteseka kwa sababu ya maovu ya wanadamu. Mtumishi ambaye aliweza kubeba masikitiko yetu, aliweza kufa kwa ajili ya makosa yetu, aliweza kufa kwa ajili ya huzuni zetu, aliweza kufa kwa ajili ya matatizo yetu sisi kama wanadamu. Mtumishi huyu alikubali kupigwa, alienda kama mwanakondoo ambaye anaenda kuchinjwa. Katika kanisa la kwanza ama Wakristo wa mwanzoni walipokuwa wakisoma neno hili, ilikuwa inawakumbusha ama walikuwa wanaona kwamba ilikuwa ni utabiri ambao Isaya alikuwa anauleta juu ya Masia wetu Yesu Kristo, mkombozi wetu, Bwana wetu Yesu Kristo, ambapo ndio mtumishi ambaye ni mwaminifu aliweza kufa kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili ya wokovu wetu. Na katika waraka kwa Waebrania, mwandishi anajaribu kuonyesha ukuu na ukuhani wa Yesu Kristo. Lakini ukuhani huu si wa mamlaka tu, bali wa unyenyekevu, ambapo aliweza kutoa maisha yake kwa ajili yetu sisi. Ndugu zangu katika Kristo, kama nilivyosema mwanzo kwamba tujaribu kuangalia ni namna gani mateso, ni namna gani Yesu Kristo alihukumiwa kwa ajili yetu sisi, na ni makosa gani ambayo Yesu Kristo aliwekewa hata ikampelekea kufa msalabani. Ndugu zangu katika Kristo, siku ya leo tujaribu kuangalia kwamba Yesu Kristo, tatizo la kwanza ambalo lilipelekea mpaka kufa, cha kwanza alisalitiwa na mtu wake wa karibu. Ni jambo la kuhuzunisha, ni jambo la kusikitisha sana. Hata ingekuwa mimi na wewe, mtu ambaye unamwamini, iwe mke wako, iwe mume wako, ama iwe mfanyakazi wako, au rafiki yako wa karibu, ndiye huyu anakusaliti. Tatizo la kwanza lilikuwepo kati ya wale mitume 12. Mmoja alionyesha kwamba hana upendo wa dhati na Yesu Kristo. Na Kristo aliwaambia katika karamu ya mwisho kwamba mmoja wenu atanisaliti. Na tunaona Yuda Iskarioti anabeba dhambi hii kubwa. Tunaweza tukajiuliza, lakini ilikuwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu, kwa nini? Kwa nini tumlaumu Yuda? Tunaweza tukafikiria hivyo pia. Lakini kiukweli ni kwamba Yuda kwa asilimia kubwa alikuwa amepoteza kabisa uelewa wa Kristo. Alipoteza kabisa Muona ama mtazamo wa Kristo anachotaka kukifanya katika maisha ya mwanadamu, hasa maisha yake mwenyewe. Hakuona thamani ya Yesu Kristo. Tunaona pia hata usaliti wake ulikuwa ni kwa hatua. Hata sisi tunapofanya usaliti, kuna vitu tunavifanya, haiji tu kwa bahati mbaya tu mara moja mtu anakusaliti. Hapana, usaliti unakuja kwa hatua. Hatua ya kwanza ambayo tunafanya usaliti kwa ndugu na rafiki zetu ni pale ambapo tunaona ama tunamchoka Mwenyezi Mungu. Hatuoni thamani ya Mwenyezi Mungu. Yuda hakuona thamani ya Kristo. Kristo ambaye kila siku anaongea mambo yale yale tu, mambo ya ufalme wa Mungu. Kristo ni yule yule tu anayekuja anaponya watu. Kristo ni yule yule tu ambaye haji kutuambia tuanze kutafuta hela. Hapana. Yuda hakuona thamani ya Yesu Kristo. Hata ilipelekea kwamba mwanamke yule Maria ambaye alikuja kumwosha Kristo kwa mafuta, mafuta ambayo yalikuwa ni ya gharama kubwa, Yuda aliona yale mafuta ni ya thamani zaidi kuliko Yesu. Mara nyingi sisi pia tunapochoka ndugu zetu, mara nyingi tunapochoka waume zetu, tunapochoka wake zetu, hiyo ni tabia, hiyo ni hatua ya kwanza ya usaliti, kwamba chochote kizuri ambacho mwenzi wako anakifanya hatuoni thamani. Chochote kizuri ambacho mpenzi wako ama ndugu yako ama rafiki yako ambacho anakifanya huoni thamani, na mwisho wa siku unampinga, unamcriticize kwa kile kizuri ambacho anakifanya. Hata katika maisha yetu ya sala, pale ambapo tunachukulia sala kama ni kitu cha ziada, pale tunapoona amri 10 za Mungu ni kitu cha mchezo, pale tunapoona kwamba Mwenyezi Mungu hana faida sana katika maisha yangu, hapo ndio mwanzo wa kuanza kumsaliti. Mfano wa Yuda. Yuda hakuona thamani ya Yesu. Yuda hakuona thamani ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Akaona kwamba huyu mtu ni bora nipate fedha kuliko kufanyaje kuliko kumtegemea huyu Yesu. Anafika hatua na kuona kwamba hiyo pesa ambayo mama amepoteza kununua hayo mafuta, na mafuta yalikuwa ni ya gharama kubwa, tunaambiwa kwamba ilikuwa ni dinari 300. Tukumbuke ya kwamba dinari moja ilikuwa ndio mshahara wa mtu. Kwa inawezekana huyu mama alikuwa tajiri, alitumia mali zake zote kwa ajili tu ya kununua manukato haya kwa ajili ya kumpaka Yesu. Yuda anaona thamani ya pesa ni muhimu zaidi kuliko kile kitendo ambacho mama anamfanyia Yesu. Na tunaona hatua ya pili ambapo sasa usaliti unaendelea, kwamba baada ya kuchoka kumtumikia Mwenyezi Mungu, baada ya kuchoka kuwa karibu na ndugu yako ama mwenzi wako ama rafiki yako ama mfanyakazi wako, kwa sababu ya ile chuki ambayo tumeitengeneza, tunaona sasa tunaanza kutengeneza kwamba tunaweka mazungumzo na shetani. Na shetani anakuja kwa namna nyingi, hasa kwa namna ya kibinadamu. Tunaanza kutengeneza njama, ni namna gani ya kummaliza, ni namna gani ya kumpoteza huyu mtu, ni namna gani huyu mtu asiendelee, ni namna gani tutafanya ili jambo hili lisikamilike. Huo ni usaliti. Tumeona Yuda anatoka anaenda kwa maskari, akamwambia mtanipa nini ili niweze nikawakabidhi huyu jamaa kwenu, nikamkabidhi huyu Yesu kwenu. Yuda anafanya mazungumzo na shetani, anaona kwamba bora niende tu nikaichukue hiyo hela, maisha yataendelea. Na baada ya kukabidhiwa hizo fedha, tunaona hatua ya tatu, huyu mtu anarudi kujipendekeza ili kutafuta mbinu ya kuweza kumkamata Yesu, ili namna ya kumsaliti Yesu vizuri. Na ndiyo hatua ya tatu, kwamba unarudi sasa baada ya kupata ushirikiano wa shetani kwamba sasa huyu mume wako hafai, huyu mke wako hafai, kinachotakiwa ni nini? Ni kumsaliti. Unachofanya ni nini? Unarudi nyumbani ili uweze kutengeneza mazingira muweze kuachana. Yuda anarudi katika kundi, anajipendekeza kwa Yesu. Na hata wakati wakiwa katika karamu, Yesu anapouliza, anapowaambia kwamba mmoja wenu atanisaliti, wanafunzi wake wanahuzunika. Na Yuda pia anahuzunika, anasema haiwezekani.
Wakati wanafunzi wanauliza kwamba ni mimi Bwana, hata Yuda naye anapata hiyo nguvu ya kuuliza ni mimi Bwana. Maana yake alijipendekeza kupitiliza. Tuna hiyo tabia pia tunaposaliti wengine. Baada ya kupata namna ya kumaliza huyo mtu, tunaangalia ni mazingira yapi ambayo huyo mtu anapenda kukaa, ni mazingira yapi huyo mtu anapenda kufanya mambo yake, ili tukiyafahamu na kuwa naye karibu, tuonekane kwamba sisi ni watu wazuri, ili tuweze tukamsaliti mtu vizuri. Na hatua ya tatu, kwa kuwa tumejipendekeza sana kwa muda mrefu, kujipendekeza kule hakuzai matunda. Kwa sababu hakuzai matunda kwamba utajipendekeza milele, hapana. Kujipendekeza ni kwa muda mfupi, na mwisho wa siku unaishia, unaenda sasa unaonyesha wazi kwamba unataka kumsaliti ama unamsaliti. Ndio tunaona, tunasikia hata kesi nyingi za mauaji, mtu anaua mume wake, mtu anaua mke wake, kwa sababu tayari alikuwa ameshaanza kumsaliti toka mwanzo. Kile kidogo alichokuwa anakifanya, unahakikisha kwamba siku hiyo hawezi kufanya, na mwisho wa siku unammaliza. Na mwisho wa siku tunaona Yuda pia amefanya jambo kama hilo. Anafanyaje? Kwa kuwa wale maaskari walikuwa wanashindwa kumfahamu Yesu ndiye alikuwa wa namna gani, na hivyo wanaamua sasa. Yuda anasema kwamba nitakapoenda pale nitambusu huyu ndiye, kwa sababu ilikuwa ni usiku, walimfuata usiku. Yuda alishindwa kuendelea kujipendekeza, na mwisho wa siku alionyesha karakta yake kwamba ni nini alichokuwa anataka kukifanya. Aliona fedha ni ya muhimu. Na baada ya kufanya usaliti, jambo la mwisho ni kwamba sasa ni uamue wewe ambaye umefanya usaliti huo, aidha ujipatanishe na Mwenyezi Mungu ama uendelee kukaa na shetani. Hii ni kuonyesha kwamba lazima kuwe kuna majuto baada ya kufanya kosa la usaliti. Lazima kuwe kuna majuto baada ya kufanya kosa la usaliti. Na kama unajuta, je, uko tayari kuomba radhi kwa Mwenyezi Mungu? Baada ya kujuta kwamba umemkosea mwenzi wako, mke wako, mume wako kwa kumsaliti, je, uko tayari kurudi na kujishusha kwa mke wako na kumwambia mke wangu samahani? Yuda alishindwa. Tunapata mfano mzuri kwa Petro. Petro aliambiwa utanikana mara tatu kabla jogoo hajawika. Lakini baada ya jogoo kuwika, Petro anarudi ndani, anaumia, analia, anaomba huruma ya Mungu. Lakini Yuda hakufanya hivyo. Yuda anafanya nini? Anaenda anajinyonga, anakubaliana na mpango wa shetani, anajitoa uhai. Na hiyo tunaona ndio usaliti ambao Yuda aliufanya, na ndio Yesu anakuja anakamatika kiurahisi. Siku ya leo tunaona pia anapokwenda kule kwa viongozi, kwa Pilato, Pilato anashindwa kusimamia ukweli kwamba Kristo hakuwa na kosa lolote. Kristo alifundisha na ameeleza kwamba amefundisha waziwazi, si kwa kujificha mbele za watu. Na kwa nini leo mnasema kwamba mumuue? Pilato kwa sababu ya kusimamia madaraka yake, kwa kusimamia cheo chake, anakubali kumtoa Yesu aweze kuuawa. Kwa sababu ya push ya watu, watu wanamsukuma, wanasema usikimwachia huyu, wewe hauna ushirika na Kaisari. Yeyote anayetaka, anayejiita kuwa mfalme lazima ashindane na Kaisari. Na mwisho wa siku tunaona Pilato na sasa anashindwa, anatetea kiti chake, anatetea madaraka yake ili tu aweze kubaki katika kiti, aweze kuenjoy madaraka. Swali la kujiuliza mimi na wewe leo, ni watu wangapi wamefungwa magerezani kwa sababu walikosa haki? Ni watu wangapi wamesingiziwa kesi za ubakaji, kesi za mauaji na si wenyewe wamefanya? Ni kwa sababu tu fedha ilitolewa, lazima huyu mtu afungwe. Ni kesi ngapi ama ni watu wangapi tumewanenea mabaya na sasa hivi wanaumia, wanateseka kwa sababu ya mimi na wewe tuwatengenezea maneno mabaya. Yawezekana tulikuwa katika sehemu ambayo Pilato yupo, sisi ndio kutoa maamuzi, lakini tulishindwa kutoa maamuzi. Pilato anatufundisha kwamba lazima tuweze kutoa maamuzi sahihi pale lazima tusimamie ukweli.
pale penye ukweli. Tuondokane na roho mbaya, tuondokane na chuki, tuondokane na fitina, ili watu fulani wasiweze kupanda juu. Hao Wayahudi waliona Kristo amekuja kama mpinzani na lazima afe. Kesi zinatengenezwa juu yake, lakini hakuna ushahidi, hakuna ushahidi. Walitaka ipitishwe haraka haraka tumalize. Na sisi tunafanyia watu hivyo hivyo kama walivyofanya Mayahudi. Kristo anaumia, anateseka akiwa bustanini pale Getsemani, akilia kwa sababu ya kikombe hiki ambacho ni kigumu. Kristo anatufundisha kwamba na sisi tuweze kuvumilia. Alilia msalabani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona uliniacha? Mbona umeniacha? Lakini hakushuka msalabani. Anatufundisha nini? Katika magumu tumtegemee Mwenyezi Mungu. Katika shida tumtegemee Mwenyezi Mungu, tusikimbie. Kristo hakukimbia msalabani, hakushuka. Alilia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Lakini alivumilia mpaka mwisho, akatoa roho yake msalabani. Tunajifunza kuwa kubeba misalaba yetu kila siku. Tumtafute Yesu atusaidie tubebe msalaba. Kama unahisi msalaba wako ni mzito sana, jaribu kutafakari juu ya haya mateso ya Yesu. Unahukumiwa bila hatia yoyote. Unatengenezewa kesi ambazo hujafanya. Unasalitiwa na mtu wako wa karibu. Hata wale ambao tulitegemea pengine wangemshika Yesu na kusema kwamba sasa tuko pamoja naye mpaka mwisho, anaishia kumkana. Na wengine, wanafunzi wengine wanakimbia, hawaonekani. Kristo anabaki mwenyewe mpaka anaingia msalabani, anashinda mauti. Tujifunze jambo kwa Kristo, na mwisho wa siku tuseme kwamba Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Tujikabidhi kamili kwa Yesu, tujikabidhi bila kujibakiza kwa Yesu, ili siku zote, ili Kristo huyu ambaye alikufa, aliteseka kwa ajili yetu, aweze kuonekanika katika maisha yetu. Niwatakie Ijumaa Kuu njema.
Mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, Bwana Yesu alikata roho.